Dada. Dada. Dada.
Kaka.
Njoo mara moja.
Ah, sasa umeniita na unaendelea kutumia simu. Umejua nimeacha mangapi huko?
Samahani, samahani dada, samahani. Dada, nimekuita hapa kuna jambo mimi nataka kukuambia.
Jambo gani kaka?
Dada, sasa kuniangalia miaka imeenda. Mimi nataka kuoa. Na tayari nishapata mweza. Sasa basi, nataka nikwende nikamchukue nimlete hapa nyumbani ili tuishi wote. Sasa chenye cha kufanya, wewe andaa mazingira. Pika ili si unajua tena ni mgeni. Ili akija apate mambo viko sawa. Ale apumzike.
Sawa kaka. Jambo lenye unataka kufanya ni jambo lenye busara, lenye kheri na pia ni jambo jema. Lakini kaka, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Wewe penye unataka kumleta hapa, nataka awe ni mchapakazi, mwelewa na pia ako na tabia nzuri. Si unanijua kaka, mimi sina mambo ya kukosana kosana na watu.
Nakuelewa sister.
Sawa, acha niende kaendelee na kazi zangu.
Sawa, usisahau basi.
Karibu.
Asante. Karibu, karibu. Karibu, kwanza unatumia kinywaji gani?
Asante hata niseme mume wangu, kwa sababu mimi situmii kitu chochote kile.
Okay, fine. Kama vile nimekwambia, hapa tuko wawili. Tunaishi mimi na dadangu mdogo. Nafikiri umependa mazingira.
Usijali tu mume wangu, nimeyapenda mazingira.
Okay, wacha nimwite dadangu ili mpate kujuana.
Okay, fine.
Dada! Dada!
Kaka.
Njoo mara moja.
Mambo zenu?
Poa. Dada, kama vile nimekuambia, naenda kumchukua wifi yako. Wifi yenyewe ndio huyu.
Nashukuru kumfahamu.
Dada, mzoe dada. Ni mkorofi korofi kidogo tu.
Kaka, sijapenda.
Nakutania.
Babe, nawe sipendi kumtania mtoto wetu.
Hata usijali. Ni kuchangamshana tu. Sasa babe, wacha nimwache na dada. Mimi acha niende kwa mizunguko yangu.
Sawa mume wangu. Kazi njema.
Sawa. Dada, mwangalie wifi yako.
Tumepotea sana kitaani, kama kuonekana mara moja moja hivi.
Sio kwa imepotea kaka, ile imepotea kulingana na mazingira.
Mazingira gani haya? Kama mchongo wa hela na sisi tugawie ili tupotee potee kitaani.
Kaka, sio kila punda anaweza beba mzigo na ubeba mimi.
Na maana gani kunaambia hivyo kaka?
Kaka, sasa mimi niko kwa ndoa.
Ndoa?
Yeah.
Na maana nao umezamia humo?
Ndoa.
Ah, mbona jambo la kheri hilo kaka. Nakupongeza kwa hilo kaka.
Siku moja nitakualika uje muone shemeji yako.
Ah, mbona mimi nishapanga hivyo kabla kaka?
Acha masiara kaka.
Ziara gani kaka?
Wifi, niambie. Poa. Wifi, nikuulize kitu. Huu ni muda wa kuangalia TV kweli?
Wifi, kwani waniuliza hivyo?
Hata kakaangu wenyewe hujampakulia chakula wifi.
Wifi, kwani mimi nimefanya jambo
Uko na siku ya tatu leo hujafanya kazi. We kazi yako ni kuoga na kula na kukaa tu. Mimi nikufanyie kila kazi. Hivi ni sawa kweli wifi? Sasa nakwambia hivi, kama utaendelea na hiyo tabia yako ya kutofanya kazi hapa nyumbani, utaondoka. Utaondoka. Mimi nifanya kazi wako mimi. Mimi nifanya kazi wako nakuuliza, nikupakulie chakula, nikupikie, nikuwekee, ukule, wewe unakaa tu nikuoga na kukaa wewe. Hivi ni sawa kweli hivi? Sasa ninavyokuambia, hapa nyumbani utatoka. Kama hufanyi kazi, utatoka hapa nyumbani. Ninavyokuambia hivi, jikoni. Jikoni.
Hekima, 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 hekima.
Hivyo ndio vinatakikana. Si kujiketia ketia tu. Ni kufanya kazi. Ukiona kazi hiyo unafanya. Unasikia? Hapo sasa ukimaliza. Kuna nguo hapo nje zinakungoja, kakangu ameziweka. Maliza haraka haraka hapo, ondoka fua. Unasikia? Si eti unanikodolea kodolea macho tu.
Lakini wifi,
Hakuna cha wifi. Maliza, ondoka fue zile nguo.
Hekima, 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 hekima.
Na hizi sasa. Hizo zote zikitaka zisingare, lakini hizi zisingare uone.
Hekima, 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 hekima.
Sophie.
Sophie.
Abe?
Njoo mara moja. Nitakwambia na safari nataka kuondoka kwa muda siku 2. Nilitaka kumwambia tu Dada Mariam, lakini sasa analala. Ukiamka utamwambia naenda safari kwa muda siku 2.
Sawa mume wangu. Ila mume wangu, nataka nikwambie kitu.
Kitu gani?
Mume wangu, kweli umeleta hapa mimi nije kwa kijakazi, si ndio?
Ya kazi?
Ndio. Hivi mdogo wako ni sawa anavyonifanyia mimi? Mdogo wako anakuwa ananipeleka mimi mbio, anakosa amani, sina furaha na maisha yangu. Mume wangu, mimi sio kijakazi, kumbuka. Umenitoa kwetu nije kuishi hapa. Hujanitoa kwetu nije kuwa kijakazi, sawa?
Sawa, nimekuelewa. Kwa muda huu siwezi pata nafasi ya kuongea naye, ila nakuahidi nikitoka na kazini nitapata nafasi ya kuongea naye na atanielewa.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Ili jitahidi uongee naye, maana mimi kwetu njia ipo safi inanisubiri mimi nirudi. Kwetu sijaoa, kumbuka hilo, sawa?
Usifikie huko.
Sawa. Nakutakia safari njema.
Asante. Naomba unisindikize.
Kijana usikuwa na haya wewe. Mpaka muda huu upo nje. Unafanya nini huko nje? Ama umeanza kupenda wanaume wa mtaa huu, si ndio eh? Umeanza kiburi, si ndio? Umeanza kunipanda kichwani eh? Ama umemuona kaka yangu ndio ameenda safari ndio unafanyika hivyo eh? Sasa nakwambia hivi, naenda huko. Kama nikirudi nikukute nyumbani. Kuna maneno matatu nataka kukuuliza na unijibu.
Hekima, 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 hekima.
Dada, vipi? Mbona mimi sijakuzoea hivyo? Dada, sinaongea na wewe?
Kaka, hivi vipi ndio kunifanyia hivyo? Na kuninyanyasa mimi kama akipika chakula kunirushia chini. Hivi ni sawa kaka?
Ndio naanza kupata picha. Hivi yako wapi sasa?
Kaka sijui. Kama tunaambia alikuwa anaenda wapi?
Niachie mimi. Unajua mimi nakupenda sana. Wacha nitaongea naye.
Sawa kaka.
Achia mimi. Atanijua atakaporudi. Nenda ndani kanichukulie maji.
Fine. Nikuulize, hivyo ndivyo nimekuagiza?
Vipi hivyo tena?
Pindi nilipokuwa kazini, mbona ulikuwa ukifanyia ndugu yangu vitu vyenye havieleweki?
Vitu gani hivyo mume wangu? Mbona sikuelewi?
Utanielewa. Inda, sema nikurudishe kwenu.
Kwa mume wangu leo.
Wewe ni mkali hivyo. Kwa taarifa yako, ukirejelea tena nitakupea talaka uende kwenu.
Mume wangu.
Eh. Fanya aleka.
Hivyo ndio vinatakikana, si kumbembeleza mwanamke hapa.
Maskini mimi, kwani nimekosea wapi? Niliingia kwenye ndoa nikidhani ni ndoa, kumbe ni ndoano. Kwani nimekosea wapi mimi wifi yangu? Kwa nini hanitendei haki? Kila kukicha matatizo yananifuata mimi. Kwani nimekosea wapi wifi yangu? Inafikia mahali mpaka mchumba wangu anasema anataka kuniacha. Hapana, nampenda sana mchumba wangu. Itabidi nifanye chochote kwa ajili yake, siwezi kumwacha. Hata niende kwa rafiki yangu, kwa shosti wangu, maybe anaweza kumpatia ushauri aina yoyote. Niambie shoga yangu.
Oh, haujambo?
Mzima, nashukuru. Sijui wewe.
Habari za masiku?
Njema, nashukuru. Sijui wewe hapa.
Nashukuru, alhamdulillah, shukuru Mungu kwa mzima, si waniona?
Na
Haya, niambia kunani tena?
shoga yangu. Ni matatizo tu yalionileta hapa mimi leo hii.
Umepatwa na matatizo gani tena?
Shoga yangu, makubwa kusema madogo tena nafuu. Unajua mimi nimeingia katika ndoa.
Hujaniambia lakini mwenzangu.
Ni hivyo. Si unajua ile jaziba ya upendo upendo nayo imeniingia mpaka nimeshindwa hata kueleza vile, lakini ndoa yangu iko na matata shoga yangu.
Haya, niambie matata gani tena kusikia?
Shoga yangu. Ndoa sio ndoa shoga yangu. Hiyo ndoa shoga yangu ndio imenifanya mpaka mimi nikafika hapa leo hii. Kwani matatizo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kunisaidia. Kama kuna ushauri wowote ule uniambie tu ili niweze kusaidia, kwa sababu nampenda sana mchumba wangu.
Sasa sikia nikwambie. Hayo ni mambo madogo. Hata mume wangu mwenyewe nimemweka hapa. Kuhusu hilo, hata usiwe na wasiwasi. Sasa sikia nikwambie. Mwenye anataka kuivunja ndoa yako si ni huyo rafiki yako?
Ndio.
Sasa cha kufanya, yaani hakuna muda tena wa kupoteza. Kuna dawa nitakupatia, ila kwa masharti. Hiyo dawa ni sumu, kisha ni kali, inaua pole pole. Sasa nikwambie, nikikupatia ukienda kumwekea, wacha kufanya, usimchukie, eti uanze sijui kumtolea maneno, mpende ili hata akija akifa usije ukashukiwa kama ni wewe mwenye kumuua.
Ni sawa shoga yangu, mimi bora unipe hiyo dawa tu ili niweze kung'ang'ana ndoa yangu iwe sawa.
Alafu ukishaanza kumwekea hiyo dawa, hata kama ni leo, ukianza kumpatia hiyo dawa, we kitu chochote ukiona chenye kinaweza mpendeza, mnunulie ifi yako, mpelekee ili akupende. Umenisikia?
Ndio.
Usije ukakiuka hayo masharti nakwambia, utakuja kushukiwa. Alafu usije ukanitaje, maana siwezi kusimama na wewe. Hayo Umenielewa?
Nimekuelewa shoga yangu.
Haya, kwa vile umenielewa, nitakupatia hiyo dawa tuende kufanya hiyo kazi.
Unaona huu mguu? Huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Kumbe ni wa kwangu, si basi unigawie donge.
Ah kaka. Wacha masiala bana.
Mbona kama sikuelewi hivi? Unaonekana kama una tatizo fulani. Vipi?
Wewe acha tu kaka. Yaani ni kama nimeyakanyaga vile.
Sikuelewi ama tayari ushatimba?
Hamna kaka. Si shemeji yako kabadilika sana. Kila kikicha, kila siku magombano pale nyumbani. Yaani hakuna hata amani.
Labda nikushauri kitu kaka. Ukiona wagombanao katika mapenzi, huwezi jua labda ndio upenzi wa kweli wadhihirisha. Maana mapenzi bila ugombanishi hakuna kaka. Mapenzi lazima wagombane, wapenzi wa kweli huwa wanagombana kaka. Ama nakushauri vibaya kaka?
Hamna, ila kwangu hakuendeki. Fanya mpango tuende kwako, maana kwangu hakukaliki kabisa.
Ah, sema fresh.
Shalipa, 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 shalipa. Sawa.
Vipi mambo? Ina maana gani hivi? Mbona kila siku ananifanyia hivyo? Ah, anyway, kuna zawadi nimekuletea hapo wifi yangu. Shika.
Asante.
Ah, acha niende jikoni mimi nikaandae lunch.
Hekima, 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 hekima.
Kuna kitu hapo nimekuletea na zawadi yako.
Asante. Mbona zuri?
Sinakuchagulia basi wifi yangu.
Asante, asante. Hivyo ndio inatakiwa sasa. Wifi anafaa kubembelezwa. Hiyo unamfanyia vitu, unamletea mazawadi ili nipate kumpamba moto kakaangu azidi kupenda. Ama hutaki kupenda?
Mbona wifi? Na pia nataka.
Haya basi. Nataka endelee na kazi zako.
Sawa, acha niandae viwango basi.
Haya basi. Ah, Asha, utaondoa.
Ah, wifi, acha niondoke.
Utaondoa. Haya. Sasa kujibembeleza eti, oh, ipo, oh, nini, nakuletea zawadi nini? Nenda zako, fanya kupenda. Jamani, nimefanya nini? Ewe Mungu nisaidie. Nimefanya nini mimi? Maskini binti wa watu. We, Mariamu, fanya kitu chenye sahihi. Inatakiwa nimuombe msamaha wifi, maskini binti wa watu. Ee Mungu wangu, niepushie na roho mbaya ya shetani mbaya, niepushie. We, lazima nitamuomba msamaha wifi.
Kuanzia mwanzo ulipokuja hapa sikupenda uishi kwenye nyumba hii. Nilikuwa nachukia sana, sikupenda. Naona saa hivi nafsi yangu inanisuta hivi. Nimekufanyia. Naomba msamaha kwako hivi.
Ifi, hata usijali, ila halina neno ifi yangu. Mimi nimekusikia na kila mwanadamu hayuko kamili katika nafsi yake. Lazima Mwenyezi Mungu humuumba na kasoro. Sasa sijaona haja ya kuwa wewe ujilaumu vile, kwa sababu hata mimi siko kamili, lakini kwa vile nimegundua makosa yako na nimetambua makosa yako ifi yangu, ni sawa, mimi nimekuelewa na nimekusamehe. Ugomvi wetu ishie na hapo ifi yangu. Nashukuru.
Kwa kunisamehe. Naomba tukae vizuri na tupendane. Tukae vizuri.
Ni sawa ifi yangu.
Unisamehe.
Nimekusamehe.
Nimefanya nini mimi? Mimi nimechanganyikiwa. Nimefanya nini? Nimefanya nini mimi? Mwenyezi Mungu nisaidie. Nimemwekea dawa wifi yangu. Alafu sasa wifi yangu imebadilika. Wifi yangu imebadilika. Na nishamwekea dawa. Niende itakuwa sasa inafanya kazi. Nimeshamwekea dawa. Itakuwaje wifi yangu akifa? Hapana. Lazima nirudi tena, lazima tena nirudi kwa shosta wangu. Nikamwambia, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nisaidie, mimi nifanye nini? Ah.
Kusema kweli mimi naogopa. Naogopa sana shoga yangu. Kusema kweli wifi yangu amebadilika sana. Amenifanyia vitu vyema sahihi. Ule uchovu wenye ambao alikuwa ananifanyia, kusema kweli sasa hivi amebadilika. Sasa naogopa nimemwekea dawa alafu leo hii amebadilika, ananifanyia vitu vyema. Kwa sababu mimi kusema kweli shoga yangu mimi nimechanganyikiwa, hata sijui nifanye nini shoga yangu, mimi naogopa.
Ni kweli umenifuatia na nikakupatia ile dawa, lakini venye nimekupatia ile dawa, si tu kwa ile dawa ni dawa mbaya. Na venye nimekuambia kuwa nimemfanyia mume wangu sijui mpaka nikamweka hapa, ilikuwa ni maneno tu. Hata mume wangu mwenyewe akanifanyia mambo mabaya mabaya, lakini wema wangu na utu wangu wenye nimemfanyia mume wangu ndio akaamua Venye nilikupatia ile dawa, si kwa ni dawa ya kudhuru, si chochote. But nimefanya vile kupatia ile dawa ili ukafanya hivyo, na venye nimekwambia usiishi na wifi yako vibaya, uishi naye vizuri, ili hata yeye mwenyewe ataanza kusema kwa nini wifi yangu amechange na anafanyia vitu vya wema. Ila yote hayo ni hekima yenye nimekupatia na wewe ukamgawie wifi yako, na si umeona amechange na anaishi nawe vizuri. So endelea tu kuishi naye vizuri, sikushauri mambo mabaya.
Sawa shoga yangu, kusema kweli mimi nakushukuru sana. Nimeshukuru kwa wema wako ulioniuzia mimi, utu wako, wema wako, hekima zako zote umeniuzia. Kusema kweli mimi nashukuru sana shoga yangu.
Haya, karibu, usijali. Ukitaka tena ushauri mwingine unaweza nifuatia, mimi niko hapa tu.
Sawa shoga yangu.